Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninashukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupatia na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwa mpaka leo tuko wazima, bado tunatembea, bado tunaishi. Kitu ambacho mwanadamu lazima ashukuru Mungu nacho kwanza ni ile kuwa na kibali cha maisha. Kuwa na kibali cha kuishi ni neema kubwa ambayo hata kama uko mwenye dhambi, kuishi kwako tu kunapaswa kukufundisha kwamba inabidi uache dhambi zako, kwa sababu unapata hicho kipawa kwa bure kutoka kwa Mungu wako. Umuheshimu Mungu hata kwa hilo, kujaribu kuacha dhambi zako kwa hilo jambo la wewe kuwa mzima. Leo ninazungumuza na ndugu zetu ambao nitazungumza kitu ambacho kimenifundisha sana kwa hawa wenzetu, ndugu zetu wote manabii, watu ambao wanaotaka ndoto na wanafunuliwa jambo na linatimia. Yaani kama wewe ukiwa mtu ambao unafunuliwa jambo na linatimia, unaona jambo, unaota ndoto, unaambiwa jambo, maono, unaona kesho yanatimia vile vile. Au ndugu zetu waga wanapitia depression au wanapitia matatizo wakati ambapo wanaona vitu hivyo kwa watu wengine ama kwa nchi na vikitimia, waga wanafurahi kwanza. Nianze kwanza na hivyo. Waga wanakuwa na ile furaha ya kimungu ndani yao kwa sababu vile vitu vimetimia ambavyo Mungu alimuonesha ama alimfunulia ama alimwambia ama aliona vitu ama alimuotesha na vikatimia. Lakini sasa hao watu kwenye upande wa pili waga wanakuwa na depression. Sijui kama ni wote, siamini, lakini ninaamini kwamba inawezekana baadhi ya watu wengi waga wanapitia katika depression, tatizo ya kama vile kuchanganikiwa, sio kuchanganikiwa kwa uzazi, lakini kuogopa, kuchanganikiwa kwa uoga, kama wakijiotea jambo baya, na wao waga wanakutaniwa siku mingi, wanaona vitu vingi na vinatimia, vitu vya watu na vinatimia. Ikifika sasa nafasi wao wanajiotea ama wanaona jambo baya kuhusu wao, au wanafunuliwa jambo baya litakalo wapata wao, waga ninazungumza na wale ambao waga wanaogopaga sana, na uoga unakuja sasa. Shetani analetaga ule uoga kwa sababu wewe umetangulia kuona vitu vingi sana vya watu wengine na vya nchi na vinatimia. Sasa vikikugeukia, ukiona sasa jambo lako wewe, ukiona sasa jambo baya litakutokea, litakupata kwenye maono, kwenye ndoto, na wewe umekuwaga ni mtu wa kuona mambo yanatimia, hapo ndo shetani anatumiaga hiyo nafasi ya kutaka kukuingizia roho ya uoga na kukuletea uoga na kuogopa kama Mungu anaweza akakutoa katika hilo janga. Kwa sababu kiukweli kama unaonaga vitu vinatimia, lakini ukiona kwako sasa jambo baya linaweza likakutokea ama kutokea kwa watoto ama kwa familia ama kwa mzazi, utaanza kuogopa kuliko kukabiliana na ile shida, kuliko kukabiliana na hicho kitu ambacho kitakuja. Lakini wengi wanaanzaka kuwa na ile uoga na kutetemeka kwa sababu wanajiamini vitu vingi ambavyo wanaonaga vinatimiaga. Ndio kwa maana mimi nimekuja kuwatia moyo ndugu zangu, kama watumishi wa Mungu tuna uwezo wa kubadilisha mambo katika ulimwengu wa kiroho na wa kimwili. Tuna huo uwezo kwa jina la Yesu Kristo wa kutamka jambo na likabadilika kabisa. Usione kwa sababu unaonaga vitu ama unaotaka vitu vinatimia. Sasa ukijionea vitu vibaya au nguvu mbaya au matatizo yatakupata ama yatapata umoja wa familia, Kisha uanze kutia uoga mapema, uembrace ibilisi ambaye ataanza kukuletea uoga. Hapana. Kwa sababu neno la Mungu linatuhimiza kwamba mkiomba lolote kwa jina langu, mkiomba lolote, maandiko yanasema hivyo, mkiomba lolote kwa jina langu, mimi nitawasikia. Kwa hiyo hata kama vitu vingi unavionaga vinatimia, siku najionea jambo baya kuliko kuanza kuogopa eti hili jambo litanipata na kuanza kukatika imani na kuona kwamba hautoendelea. Jaribu kubadilisha hilo jambo, ni kutamka tu. Dawa inakuaga ni kumwambia Mungu, kutamka. Unazungumuza na baba yako. Neno la Mungu linasema wala msijisumbue kwa jambo lolote wala kwa neno lolote, bali katika neno, bali katika jambo iweni na sala na maombezi pamoja na shukrani. Umeona? Msijisumbue katika jambo lolote, bali katika kila jambo unafanya nini? Kuomba, maombezi, sala pamoja na kushukuru. Tena huko chini nasema, huko chini namalizia kusema kwamba mahitaji yenu yajulikane na Mungu. Mahitaji yetu sisi yajulikane na Mungu. Acha kwanza nisome ili andiko. Acha nilisome. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Hapa kuna vitu vitatu. Kwanza kusali, kisha kuomba, kisha kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Yani hapa haja zenu, yani ukisoma hili neno vizuri, haja zenu na zijulikane na Mungu, yani iko kwenye statement kama vile ya marafiki ama mtu na baba yake hivi. Yani wewe usijisumbue, wewe cha muhimu tu uwe unasema, Baba, hili jambo linanisumbua, linanipeleka katika depression. Kila siku unanifunuliaga mambo, unanionyesha mambo ya watu wengine yanatimia, unanionyesha vitu na ninakuja kuviona kabisa vinatimia, unanionyesha mtu fulani atapata matatizo yanatimia, unanionyesha mtu fulani atapatwa na shida inakufa hivi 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 vinatimia. Lakini kwangu, kwa sababu umenionyesha hili jambo, nimeliona hili jambo na tena ni baya, likitimia kwangu ninaweza nikapata matatizo, au kwa mfupi ninaweza nikafa. Olea wewe kusikia uoga, olea wewe kuanza kutetemeka kwa sababu wewe unakuwa unaona vitu vinatimia. Neno la Mungu linakwambia usijisumbue, ile uoga isikusumbue. Usijisumbue hata kwa ile ndoto isikusumbue. Kile ulichoona mpaka kinafika hatua kinakutetemesha, usijisumbue. Bali anasema bali katika kila neno, kwa kila, yani pamoja na kile ambacho wewe ulikiona kuhusu wewe, kila nayo iko mondani, kwa kusali na kuomba pia na shukurani. Huku mwisho akamalizia, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Hiyo ndiyo haja yako. Hiyo tatizo inayokutetemesha ambayo inakusumbuaga ndiyo haja yako. Haja zako ni nyingi, lakini hiyo moja inakuletea uoga mpaka unaanza kuona kwamba unataka kufa. Haja zetu na zijulikane na Mungu. Cha muhimu wewe fanya devoir yako tu ni kuanza kumwambia Baba. Alafu kuna andiko lingine Yesu aliwaambiaga wanafunzi kwamba hata unywele wenu, aliwaambiaga kwamba mtu akiwa anaendaga na shilingi ananunua ndege wawili. Akishanunua hao ndege wawili hao, Ule mmoja, hata kama ule ndege mmoja akianguka, Biblia inasema, Yesu anasema kwamba yani kabla hata ule ndege hajaanguka, Mungu alikuwa ameisha jua, Mungu alikuwa ameisha muhesabu. Kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 10 mstari wa 29. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Yaani hawa ni ndege wawili. Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Yesu anasema hao ndege ukiwanunua kwa senti moja, huyo mmoja hawezi akaanguka chini bila hata Baba kujua. Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Mashomoro ni aina ya ndege. Yesu anasema kwamba sisi ni zaidi hata ya yule ndege ambaye ameanguka. Yule ndege akianguka tu, Mungu ameshajua. Mungu ameshajua kwamba ndege kabla hajaanguka, Mungu alikuwa ameshajua kabla hajaanguka yule ndege. Sasa kama Mungu anamuhesabu yule ndege hata kabla hajaanguka, Yesu anauliza swali, je, nini si bora kuliko huyo ndege? Kwa sababu ninyi hata unywele wenu umehesabika. Basi kila mtu msiogope, basi bora ninyi kuliko hao mashomoro. Bwana asifiwe sana. Bora sisi kuliko hata huyo ndege ambaye kabla hajaanguka Mungu alianza kumhesabu, Mungu alimwangalia, Mungu alimtazama, Mungu alimhesabu. Sasa Mungu anapenda kwanza. Ili andiko linamaanisha nini? Linamaanisha kwamba mahitaji yote ambayo tuko nayo Mungu ameshayajua hata kabla hatujamuomba. Ameshajua ni kitu gani kinakusumbua, ni kitu gani kinakuweka mpaka unaanza kuogopa, unaanza kuona kwamba leo ndio mwisho wako. Muamini Yesu Kristo, mfate Yesu Kristo, mkaribishe Yesu Kristo, hata kama majaribu hapa duniani hapa ni mengi ambayo yanakutoa kabisa, yanakutoa kwenye neno la Mungu, yanakutoa, yanakupeleka mbali na Mungu, yanakupeleka mbali na Kristo, mpaka siku zimoja unaona kwamba kama Mungu hayupo, kama vitu vya wokovu. Lakini nakwambia kwamba kazania, mkazanie Yesu, endelea kulazimisha akili yako, mwili wako, akili yako. Neno la Mungu linasema wala usitegemee akili zako mwenyewe, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Ukimjulisha tu baba yako, naye atakujibu. Ukimjulisha tu haja zenu na zijulikane na Mungu. Mwambie tu ni Baba, hiki kitu kinanisumbua, nimeona hivi kimenisumbua, naye Mungu atajibu mahitaji yako. Cha muhimu tuache dhambi, cha muhimu acha dhambi, ishi maisha matakatifu.